Mkuu wa wilaya Mufindi ambaye ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Daktari Linda Selekwa amefanya kikao na jeshi la polisi sanjari na kuwataka askari hao kuwa mabalozi katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Dr. Linda amesema kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, askari hao wana wajibu wa kuwalinda raia na mali zao sanjari na wao wenyewe kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, kwani ni haki yao kikatiba kuwachagua viongozi wanaowahitaji.
Tunafahamu tunaelekea kwenye uchaguzi. Nimezungumza mara ya kwanza swala la amani, lakini sasa nije kwenye kipengele cha pili, kujiandikisha. Sisi na sisi tunatakiwa tuwe mfano kwenda kujiandikisha, na tunapopita huko kila mmoja wetu wakiambia watu watano 10, tumewafikia watu wengi, sababu kuwapo watu ambao hawajasikia chochote na hawana habari pata mambo yao. Lakini sisi tukijitahidi kutoa taarifa, kina sisi wenyewe tukawa mfano mzuri wa kwenda kujiandikisha, tutasaidia ili zoezi la uandikishaji litakwenda vizuri.
Mkuu wa polisi wilaya Mufindi SSP Anton Gwandu kwa niaba ya askari hao amesema wamepokea maelekezo hayo na kwamba watatekeleza kwa vitendo na kwa mabalozi kwenye maeneo yao ya makazi.
Lakini kuahidi kwamba wachache waliokuwepo hapa wamekusikia, na simu zao na midomo yao itafikisha kwa wenzao ambao hawapo. Kwetu sasa ulikuwa hatua ni maagizo, si tena ni ushauri, ni maagizo kuyatekeleza yote uliyosema, na ni kuahidi kwamba tuko tayari kuyatekeleza.
Naye mkuu wa TAKUKURU wilaya Mufindi Abdul Moler amesema jeshi la polisi ni jicho la serikali hasa katika kulinda raia na mali zao, hivyo askari hapaswi kumtumia raia kama kitega uchumi na badala yake awe msaada kwa kutenda haki.
Tusiwafanye wananchi wetu kama vyanzo vya mapato. Wakishalipa kodi, wametii sheria, tusiwabugudhi ili wasikie raha kuishi katika nchi yenye uhuru na amani.
Mtazamaji, katika kuhakikisha zoezi hili la uandikishaji linazifikia taasisi zote, Dr. Linda Selekwa, mkuu wa wilaya Mufindi, ameendelea kukutana na makundi mbalimbali, ambapo leo amekutana na askari wa jeshi la polisi katika wilaya hii. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika makao makuu ya jeshi la polisi wilayani Mufindi, mimi ni Shalom Robert.